Oh, hali gani mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, na kualika tujumuike pamoja katika kuziangazia dondoo mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ndani ya The Title TV. Mimi naitwa 7 ambaye itakuwa tukimulika kwa pamoja ili kupata kufahamu yale mengi ambayo yameendelea kujiri katika anga mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Tukianza na kile ambacho kimejiri ndani ya ligi kuu kandanda Tanzania bara, hiyo jana kumeshuhudiwa michezo mingi sana ikipigika katika viwanja mbalimbali Tanzania, na moja kati ya mchezo ambao ulikuwa ni wa kusisimua ulikuwa ni mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Tanzania Prisons wa Jerajera. Hawa jamaa walicheza mpira safi sana. Ni mchezo ambao hakika jana ulikuwa ni mchezo wa kihistoria. Ukisikia ligi imeanza, hiyo ndo ligi imeanza sasa. Watu wamecheza mpira wa kiwango cha juu na hadi dakika 90 zinatamatika, Yanga walikubali sare ya kufungana goli 1-1 dhidi ya Tanzania Prisons. Goli la Yanga likifungwa na Michael Sarpong, mchezaji mpya kabisa kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kazi nzuri ikifanywa na Faridi Musa. Lakini kwingineko pia kulikuwa na mchezo mwingine huko jijini Mbeya, mchezo ambao uliwakutanisha wageni wa jiji Ihefu Sports Club dhidi ya Simba, mchezo ambao umetamatika kwa Simba kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Lakini huko kwingine pia Ruangwa Lindi kulikuwa na mchezo ambapo Coastal Union walikuwa wakiwakabili Namungo na mchezo kumalizika kwa Namungo wenyeji kuibuka na ushindi wa goli 1-0, huko Biashara United nao wakiwaalika wageni wa jiji la ligi kuu kandanda Tanzania bara Gwambina, na Biashara kuwakaribisha kwa kipigo cha goli 1-0 Gwambina. Na huku Dodoma Jiji wao wakianza vizuri ligi kuu kandanda Tanzania bara kwa kuwafunga wenyeji wa ligi ya Tanzania bara Mwadui kwa goli 1-0. Lakini kukawa na mchezo mwingine pia ambao uliwakutanisha wasemaji machachari, na zungumzia Masau Bwire pamoja na mwenzake, ambapo Mtibwa Sugar waliokaribisha Ruvu Shooting na mchezo kutamatika kwa Mtibwa Sugar kukubali sare ya bila kufungana dhidi ya Ruvu Shooting. Hayo ni matokeo ya kile ambacho kimefanyika kwa siku ya jana, ikiwa ni mchezo wa kwanza kabisa, michezo ya kwanza kabisa ya kufungua ligi kuu kandanda Tanzania bara. Na msimamo wa ligi 18 ndani ya ligi kuu kandanda Tanzania bara mpaka sasa hivi, Simba wanaongoza wakiwa na pointi 3 kwa mchezo mmoja, huku Dar es Salaam Young Africans wao wakishika nafasi ya 6 wakiwa na pointi 1. Gwambina pamoja na Mwadui wenyewe wako kwenye nafasi za mwisho mwisho, Gwambina akiwa nafasi ya 17 na nafasi ya 18 yupo Mwadui. Hizo ni michezo ambayo ilifanyika hiyo jana, lakini hii leo pia kutakuwa na mchezo ambao unakadiriwa kwa kihistoria na mchezo wa wavuta ni kuvute kati ya Azam FC dhidi ya Polisi Tanzania. Lakini turudi hapo hapo pia tuangazie janga la virusi vya korona jinsi ambavyo limeathiri mpira wetu wa Tanzania bara. Kuna baadhi ya vilabu ambavyo vilitamani sana kuwa na jezi zake kwa msimu huu hapa wa 2020 2021, lakini haijawezekana kwa sababu ya janga la corona, ikiwemo kuchelewa kufika kwa vifaa ambavyo waliviagiza. Moja kati ya timu ambayo imeathirika zaidi ni Dar es Salaam Young Africans ambao walitarajia kuanza msimu wakiwa na jezi mpya, lakini bahati mbaya hawakuanza na hizo jezi kwa sababu ya kuchelewa kufika Tanzania kutoka kule ambako walikuwa wakitengeneza. Lakini pia afisa mtendaji mkuu wa kikosi cha Mbeya City naye ametoa neno kuhusiana na kile ambacho kimeendelea, kwamba wao hawatatumia jezi zao za msimu huu hapa kwa sababu ya kukosa au kuchelewa kufikishwa kwa jezi. Afisa mtendaji mkuu wa Mbeya City Kimbe amezungumza hilo na kuwatoa hofu wana Mbeya City kwamba jezi zitakuja muda sio mrefu. Hivyo wakati wanaendelea kuzisubiria hizi jezi, wataendelea kutumia jezi ambazo ziliwahi kutumika kwenye misimu kadhaa iliyopita. Hivyo Mbeya City wametoa rai pia kwa watu ambao wanauza vifaa vyenye logo ya Mbeya City kuacha kuviuza, iwe scarf ama jezi ya aina yoyote ambayo inahusisha logo ya timu ya Mbeya City. Hivyo wameaswa kabisa kuacha, na hiyo ni kwa hiari, lakini wakikaidi basi watatumia amri kuhakikisha kwamba wanawadhibiti hawa jamaa ambao wanatumia logo ya klabu kujiingizia kipato. Na jezi za msimu wa 2020 2021 zitaanza kutumika mapema Oktoba kama ambavyo wao wameeleza.
Klabu ya Mbeya City. Hiyo ilikuwa ni Sports News ambayo nimekujuza kila ambacho kimeendelea kujiri katika anga za kimichezo hapa Tanzania kwa ligi kuu kandanda Tanzania bara. Nikukumbushe tu Simba anaongoza ligi akiwa na pointi zake 3 baada ya ushindi wa goli 2-1 dhidi ya wageni wa ligi kuu kandanda Tanzania bara EF ambayo imetokea huko Mbarali na katika jiji la Mbeya. Mimi natoa 7 ambaye tulikuwa wote kwa pamoja katika kuzimulika hizi dondoo zilizojiri. Tukutane kwa wakati mwingine tena ndani ya The Title TV. Mimi niseme tu bye bye.